Mheshimiwa Waziri, mradi wa kituo cha afya Kasekese umeanza kujengwa mwezi Septemba 2020 kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Kasekese, ambapo vijiji vyake ni Kagunga, Kaseganyama na Kasekese yenyewe. Mradi huu ni kielelezo cha juhudi za serikali kwa kushirikiana na wananchi katika kuendelea kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wa Tanganyika, hususan kata ya Kasekese ambayo ina wakazi takribani 26,299. Gharama za mradi. Mheshimiwa Waziri, katika utekelezaji wa mradi huu, halmashauri ilitenga jumla ya Tanzania shilingi milioni 159 kutoka mapato yake ya ndani. Milioni 153,861,596. Kati ya matumizi haya shilingi milioni 145,361,596 fedha za mapato ya ndani ya halmashauri na shilingi milioni 8,500,000 zikiwa ni nguvu za jamii. Za shilingi milioni 8,500,000 zilitumika kuchimba msingi, kusomba maji, kokoto, mawe pamoja na kusafisha eneo la mradi. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa mradi wa ujenzi wa jengo la OPD wagonjwa wa nje upo kwenye hatua za ukamilishaji, ambapo bado ufunguaji wa baadhi ya milango ya ndani ambapo fundi anaendelea kufunga, ufungaji wa umeme awamu ya pili, ufungaji wa PVC na ukamilishaji wa mfumo wa maji zilizopelekea kuchelewa kwa mradi huu uliokuwa ukamilike tarehe 10 mwezi wa 5 2021 ni pamoja na kukosekana kwa nishati ya umeme kwenye eneo la mradi kwa nyaya za 3 phase, hivyo kusababisha aliyekuwa na fundi wa kufyatua tofali kuchelewa kukamilisha ufyatuaji tofali ambalo ni kubwa, pamoja na kuendelea kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa OPD Kasekese. Kata ya Kasekese ina uhitaji mkubwa wa majengo mbalimbali ya kituo cha afya kama vile wodi zote za kina baba na kina mama, wanaume na wanawake pamoja na kina mama, chumba cha upasuaji, nyumba za watumishi, jengo la maabara na mionzi, chumba cha kuhifadhia maiti, jengo la kufulia pamoja na gari la kubebea wagonjwa. Hii ni kulingana na idadi kubwa ya wananchi wanaohitaji huduma mbalimbali za afya katika eneo hili, kwa kuchukua tathmini ya kwamba takribani kina mama 10 hujifungua kwa njia ya kawaida kwa siku, na tunatoa rufaa angalau 2 kwa siku kwenda katika hospitali ya rufaa.
Na jana nimesema wakurugenzi wote ambao watakuwemo katika mkeka wa Rais Samia Suluhu Hassan ambao tunategemea utatoka siku chache zijazo, tutawapima. Moja ya kigezo cha kuwapima wakurugenzi wa halmashauri ni miradi gani imetekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Na kwa sababu bahati nzuri watateuliwa wakati ndio tumeanza utekelezaji wa bajeti, hawatakuwa na kisingizio. Sitamvumilia mkurugenzi wa halmashauri yoyote ambayo tumemuelekeza katika kila shilingi 100 unayokusanya kutoka kwa wananchi, kutoka kwenye ushuru wa mazao, kutoka kwenye biashara vyako vidogo vidogo, tumekuambia 40 ipeleke kwenye kutatua kero za wananchi, alafu hapeleki. Mkurugenzi huyo hatufai, tutamuweka pembeni. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu tutawauliza wakurugenzi fedha kiasi gani za mapato ya ndani ya halmashauri zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo. Na katika hili wenye viti na mamea wa mabaraza ya madiwani tunawaomba sana mtuunge mkono, kwa sababu maelekezo haya tunayatoa kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu Wanatanganyika, mmetumia milioni 159 kuanza jengo hili. Wananchi mmetumia nguvu zenu milioni 8. Tumesikia kilio chenu. Serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan inawaunga mkono Wanakasekese kuwaletea shilingi milioni 400